Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Karibu karibu mtazamaji wa Kibla One. Mimi naitwa Maalim Rajabu Milanzi na kukaribisha katika kipindi cha mawaidha ya Kiislam, kipindi cha Albayan, na leo tunazungumzia juu ya dalili 15 za mtu mwenye sheitan au mwenye majini katika mwili wake. Mtu mwenye sheitan au majini mwilini mwake atajuaje kwamba yeye ana sheitan au majini katika mwili wake? Zipo dalili nyingi, lakini leo tunazungumzia dalili 15 za mtu mwenye sheitan wa kijini, sheitan au majini katika mwili wake. Ama katika dalili hizi mtazamaji, ukiwa makini kabisa, ukiwa unanifuatilia, basi moja katika dalili hizi ni mtu kuhisi uzito mwilini mwake. Mtu anaweza akahisi uzito mkubwa katika mwilini mwake, haswa maeneo ya mabega, akawa mabegani kwake akawa kama vile akahisi kama amebeba mzigo katika mabega yake. Hii ni dalili ya kwanza. Pia katika dalili nyingine ya pili ni mtu kuhisi vitu vinamtembea tembea mwilini. Yaani wako watu wakikaa wanasikia kama vile kuna vibration maeneo ya paja, maeneo ya mgongo, maeneo ya mkono, sehemu inatikisika tikisika yenyewe. Hii ni dalili ya pili katika dalili nilizokusudia kuzitaja leo hii 15. Lakini katika dalili ya tatu ni kuhisi moyo kwenda mbio. Ukiona moyo unakwenda mbio sana, lakini yani mapigo ya moyo yanakwenda kasi, au ukahisi kichwa kinauma sana, au kichwa hiko kikawa kinakuuma katika haswa kwa upande wa wanaita kipanda uso, basi unaona kabisa unajihisi unaumwa, lakini unakwenda hospitali, madaktari wanakucheki, wanakupa dawa na dawa unapewa, lakini shida ya moyo kwenda mbio mara kwa mara na kichwa kuuma mara kwa mara bila kichwa kisichosikia dawa, na haswa kichwa cha kipanda uso, hiyo pia inaweza kuwa ni katika dalili za kufikiwa na sheitan wa kijini. Hiyo ni dalili ya tatu. Dalili ya nne, mtazamaji wa Kibla One, ni dalili ya nne ni kukata hedhi kwa kina mama. Hedhi inakata bila ya ujauzito. Mama anakwenda kupima, mwanamke anaenda kupima ujauzito, lakini ujauzito hana. Anakuwa hana ujauzito na hedhi inakata kwa muda mrefu bila ya sababu yoyote ile. Lakini kingine inawezekana ikawa mwingine ikawa hedhi yake inafuruliza kwenda, anafuruliza kwenda hedhi bila ya kikomo, hedhi ambayo inakwenda kwa muda mrefu, au ikawa hedhi yake inakwenda bila ya ratiba maalum, mara imeishia kwa tarehe hii mwezi huu, mwezi ujao ikaishia kwa tarehe hii, au ikachelewa, yani haina ratiba maalumu kama ilivyokuwa kwa baadhi ya wanawake wengine ambao wana afya njema. Lakini vile vile dalili ya hiyo ni dalili ya nne. Dalili ya tano ni kuhisi maumivu wakati wa tendo la ndoa, haswa kwa wakina mama. Wakina mama wengi wana hisi maumivu, wana tatizo la kuto kupata hamasa ya chakula cha usiku, hamasa ya tendo la ndoa, au hamasa ya wanapokuwa katika jimai. Hii ni dalili ya tano, kupoteza hamasa katika tendo la ndoa na kupata maumivu makali wakati wa kushiriki tendo, mtu mwanamke akishiriki na mwanamume mumewe au yoyote yule, bali basi akawa hapati radha ile ya tendo la ndoa. Lakini dalili ya sita ya kwamba una sheitani wa kijini au una majini mwilini mwako ni kuota mara kwa mara tendo la ndoa. Unaota na watu unaowajua, ndugu au jamaa, unaota unashirikiana nao tendo la ndoa unayowajua na usiowajua, waliokuwa mazingira ya karibu yako unapokaa au kazini kwako, unawafahamu na usiowafahamu, na pengine hata wanaweza kuwa ni ndugu. Ukaota unashiriki tendo la ndoa, unafanya mapenzi katika usiku ndani ya ndoto mara kwa mara, ni ishara kwamba tayari umesibiwa na sheitani wa kijini.
Lakini dalili hiyo ni ya sita. Dalili ya saba ya kuonesha kwamba wewe una sheitani wa kijini ni kukosa usingizi. Usiku kucha wako baadhi ya watu wao wanakesha kutazama ma season tu, wanabadilisha season ya Kikorea, season sijui ya wapi ya Kifilipino, season sijui ya Kihindi, wanatazama ma season moja mpaka 600. Mtu anakesha na ma season. Wako wengine wanakesha na kuchati tu kwenye masimu, yeye usiku ukimwangalia muda wote yuko online anachati, muda wote yeye anachati. Sasa huyu mtu analala vipi? Na sio siku moja kwamba labda siku hiyo ana kazi maalum, maisha yake yeye usiku ni kukesha tu na simu, smartphone, yeye kuchati, Instagram yupo, Twitter yupo, halali huyo. Kumbe hiyo ni miongoni mwa dalili za kisheitani. Kwa kuwa hapati usingizi, anaweza akatafuta kisababu cha kumshughulisha, hivyo akawa anatazama season au akawa na chati muda wote. Kwa ujumla tu ni kwamba dalili hii ya saba ni kukosa usingizi, au mwingine akawa ana usingizi mzito kupita kiasi anapolala, hata akapitwa na swala alfajiri, hata akapanda daradara usingizi mzito ukamjia, hata kituo cha daradara au cha basi kikampita. Kwa hiyo hii ni dalili ya saba. Dalili ya nane ya mtu ambaye ana sheitani wa kijini au ana majini kwenye mwili wake, basi ni kuharibikiwa mimba mara kwa mara. Wako baadhi ya kina mama kila wanaposhika ujauzito, basi ujauzito ule unatoka. Kila mimba inapoingia, inaposhika mwingine inafika hadi miezi 7 8, alafu mimba hiyo inakuja kutoka. Au mwingine ikishika miezi 3 4 5, inakuja inatoka. Basi wako wakina mama wa namna hiyo wanaoharibu haribu sana ujauzito bila ya sababu yoyote ya kisayansi, bali ujauzito unakuwa unatoka mara kwa mara. Hii ni dalili ya nane. Na dalili nyingine ya tisa, ili kujua kwamba mtu ana sheitani wa kijini, ni kuota jambo alafu likatokea kweli. Wako baadhi ya watu kila wanachokiota kinatokea kweli. Anaweza kuota msiba alafu kesho ikaja taarifa kweli ya msiba. Akamuotea mtu jambo fulani alafu likatokea kweli. Akaota amepata pesa alafu akapata pesa kweli. Akaota kitu ambacho kikatokea kweli, hali ya kwa yeye si mcha Mungu kivile, wala yeye si nabii wa kusema labda kutokana na ucha Mungu wake Mungu anamletea ndoto za namna hiyo. Wako watu wanaota kitu na kinatokea kweli. Basi hiyo pia ni katika dalili ya kisheitani. Hiyo ni dalili ya tisa. Dalili ya 10 ya mtu ambaye ana sheitani wa kijini ni kuota mtu anafukuzwa na wanyama wakali usingizini, kama vile simba. Simba anamfukuza, au anafukuzwa na mbwa, au anafukuzwa na joka linamfukuza, joka likubwa linamfukuza kwenye ndoto. Au anaota watu wenye kutisha, vijitu vifupi vifupi vina majino ya kutisha au vina mapembe ya kutisha au majitu makubwa, lakini hayo majitu yana mameno ya kutisha, yana maumbo makucha ya kutisha, yanamfukuza usingizini. Na au anaweza kuota paka kwenye ndoto na mfano wa hivyo. Hii ni dalili ya 10, kuota unafukuzwa au unafanyiwa uadui kwenye ndoto. Dalili ya 11 ni mwanamama kuota ananyonyesha au anaota anazaa mara kwa mara au anacheza cheza na watoto wachanga mara kwa mara. Hii ni dalili ya 11. Hakika baadhi ya wakina mama wamekuwa wakipata tabu sana, na hata muda mwingine kuota jitu lenye kutisha usingizini, alafu ule ujauzito wake ukamomonyoka, yani ukatoka. Umefunga ujauzito vizuri, ukawakariota jitu lenye kutisha, alafu ukatoka ule ujauzito wake. Hii ni dalili ya 11. Na katika hii dalili ya 11, katika matumbo ya kina mama sio tu kuota ananyonyesha, na kama tulivyosema, bali vile vile kuna wengine wanakuwa wanaota wakiwa wanaona kwamba tumbo lake kama linacheza cheza mtoto, lakini mtoto hakuna. Kumbe ni katika alama hizo za kisheitani, ni katika alama za kisheitani. Lakini dalili ya 12 ni kuota mtu anafanya mazungumzo na marehemu, watu waliokufa, iwe ndugu zake, jamaa zake au sio jamaa zake. Hii ni dalili ya 12. Na dalili ya 13 ni kuota ndoto za kuingiliana jinsia moja. Wako watu wanawake wanaota kama wanasagana na mwanamke Au mwanaume anaota anaingiliana na mwanaume mwenzie. Na katika hilo wako pia wanaoota wakiingiliwa moja kwa moja, yani sio kwenye usingizi, wanaona hivyo wakitembea, wakikaa, nahisi kama anaingiliwa. Hiyo ni katika dalili ya 13, mtazamaji wa Kibla One. Lakini vile vile mtazamaji wa Kibla One, dalili ya 14 ni kulia. Wako baadhi ya watu wanalia usingizini na vile vile wanasema sema usingizini, wanaongea ongea usingizini, wanapiga kelele usingizini, wanakuwa wanapiga piga kelele usingizini, ama mtu anacheka cheka usingizini, anacheka mwenyewe usingizini, au mtu anajitafuna tafuna mwenyewe usingizini, au hata kutembea usingizini. Wako watu wanaotembea usingizini, lakini kuna wengine wanakuwa wanaota wanakula chakula usingizini, kama vile nyama. Wako kwenye harusi imetengwa biliani pale, anakula manyama au vyakula vingine usingizini. Hii ni dalili ya 14 ambayo imewakumba watu wengi, akuota akawa anaota anakabwa. Watu wa Mwanza au ukanda ziwa nitakunigwa, ananigwa usingizini. Kwa hiyo hii dalili ya 14 imewakumba watu wengi sana, kulialia, kusemasema maneno usingizini, kupiga kelele. Utakuta mtu anapiga kelele tu kwenye usingizi, watu wanamuuliza nini? Fika pale, "Nilikuwa naota tu." Dalili za kisheitani: kupigapiga mayowe, makelele, kulia, kutembea usingizini, au mtu mwenyewe kuota anakula vyakula kwenye ndoto. Hiyo ni dalili ya 14. Dalili ya 15, kuwa na huzuni kupita kiasi. Mtu akawa ni mtu mwenye huzuni huzuni tu muda wote, yuko serious, ana huzuni huzuni, na akawa ni mtu mwenye majonzi na hata kutamani kujiua au kuwa anakuwa na hasira mara kwa mara. Kama ana watoto akiwachapa anawachapa kwa hasira, na kama ni mazungumzo na mumewe anamjibu vibaya vibaya maneno yale. Kwa hiyo kuwa na huzuni kupita kiasi, kuwa na hasira kupita kiasi, au kutamani kuvunja ndoa au kuvunja mahusiano au uchumba kwa yule ambaye anayempenda. Kwa hiyo mtu mwenye mashaitani anaweza kuvuruga ndoa, akatamani ndoa yenyewe isambaratike, akawa ni mwenye hasira hasira tu hata kwa mumewe au kwa watoto wake, na vile vile kuvunja ule uchumba au yale mahusiano, akawa anatamani hivyo. Dalili hizi ziko nyingi sana, ziko nyingi dalili hizi, lakini dalili kubwa leo tumekuletea dalili hizi 15. Tunakuomba mtazamaji usisahau kulike, kushare, kusubscribe, kuendelea kutazama chaneli yako pendwa ya Kibla One. Mimi naitwa Maalim.